Hebu tuombe. Bwana wetu na Mungu wetu Jehova, tunakushukuru tena kwa ajili ya nafasi nyingine ambao ilikupendeza Bwana tuweze tena kuwepo mahali hapa. E Bwana, tumekuazimisha sana kwa ajili ya uhai, uzima na afya ambavyo umezidi kuviweka kwenye miili yetu. Jehova, tunazidi kukushukuru sana kwa ajili ya wema wako ambao Bwana unaweza kuzidi kutenda kwenye maisha yetu. E Bwana, kupitia somo hili na kuomba zidi kuongea na mioyo ya makumi kwa mamia ambao Bwana umeweza kuwakusudia wewe. Jehova uliye hai, Bwana naomba tusaidie, ututangulie Bwana, tuweze kuongea yaliyo mapenzi yako. Nahitaji neema na nguvu zako Bwana iweze pamoja nami. Asante Jehova Mungu uliye hai. Yesu tusaidie sana Mwokozi, katika jina la Yesu Kristo uliye hai, amen. Nimekujia na title yasemayo asilimia kubwa ya wanadamu ni wagonjwa, na hata wewe ambaye hujawa mgonjwa sasa unakwenda kuwa mgonjwa. Title kwa fupi nasema dhambi ndiyo ugonjwa anayouhumwa kila mwanadamu. Asilimia kubwa ya wanadamu ugonjwa unaowasumbua sio kansa, sio korona, sio magonjwa mengine. Ugonjwa unaosumbua wanadamu ni dhambi. Naomba ukae na mimi, naomba ukae na mimi mpendwa, tunakwenda kujadili mambo kadha wa kadha ambayo pengine yatakufurahisha. Hapa kuna maswali mengi ambayo waweza ukajiuliza, lakini ninajua kwamba maswali yote yanakwenda kupata majibu, na tunazungumza kutokana na ratiba na ramani ambayo Kristo alikusudia sisi tuweze kuiongea. Katika utangulizi, nataka nikwambie, maana swali la kujiuliza, ubaya umetoka wapi? Hilo ndio swali la kwanza ambalo kwa wale ambao wana kiu ya kushika vitu na kuandika mahali, swali la kwanza la kujiuliza, lazima tujiulize leo, kuna kitu kinachoitwa dhambi. Hivi dhambi ilitoka wapi? Dhambi tu ilitoka wapi? Dhambi ilitoka wapi? Dhambi, unajua kuna watu wengine wanasema shetani ndio mwanzilishi wa dhambi, shetani ndio alikuja na dhambi. Shetani alitoka nayo wapi? Bwana Yesu asifiwe sana. Yapo maswali ambayo tunaomba wahubiri tuwe tunayajibu watu wanapoyauliza. Dhambi imetoka wapi? Shetani. Shetani alipoumbwa alikuwa ni mwema, yeye naye dhambi aliitoa wapi? Kwa sababu mimi nataka niseme hivi, nataka niseme katika utangulizi kabisa, aliyeumba vitu vyote unavyoviona duniani, achana na hivyo ambavyo wanasayansi wanatokeza tokeza, lakini pamoja na wanasayansi kutokeza, wanatokeza kutoka kwa vitu ambavyo Mungu aliumba, kutoka katika nature ambayo Mungu aliumba, kuingia katika ubinadamu wa kawaida. Asilimia yote ya vitu unavyoviona duniani ni Mungu ndiye aliyeviumba. Je, Mungu ndo aliumba dhambi? Mungu aliumba wema na ubaya. Wakati Mungu anaumba dunia, aliumba wema na ubaya, ila kwa kuumba kwake wema na ubaya ilikuwepo sheria. Mwanadamu na malaika walitakiwa watende wema tu, yeye akabaki na ubaya kama baba. Ubaya ule ulikuwa kwa sababu ya kunyoosha nao vitu vizuri. Kwa maana kuna andiko fulani linasema hivi, utalisoma hapo kwenye screen. Kuna andiko fulani linasema, hawa nilimpa shetani awafundishe. Ule ubaya ndo ukikupiga ule unakufanya urudi kwa Mungu kwa asilimia 100 tena. Sasa sitaki tu niongee maneno leo, nataka twende sana na maandiko. Ubaya ulitoka wapi? Kamsome Isaya tena hapa, kamsome Zaburi tafadhali, Zaburi ya 24.
Zaburi 24, Zaburi 24 mstari wa kwanza hadi 2 anasema, nchi na vyote vijazavyo ni mali ya Bwana, dunia na wote wakaao ndani yake. Maana ameiweka misingi yake juu ya bahari na juu ya mito ya maji alithibitisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Nchi na vyote vilivyomo ni mali ya Bwana. Nataka nikwambie ubaya gani Mungu aliyoumba, kwa sababu kuna kitu ambacho kinakuwaga kinajidevelop, kitu ambacho waga kinajiongeza kutokana sasa na matumizi ya mwanadamu. Unaweza ukawa na kakampuni kadogo, lakini kwa jinsi unavyozidi kutumika kwenye ile kampuni unakuta akili zinazidi kwenda zinazaazaa vingine, zinakutokezea vingine. Ila niseme nini sasa? Niseme nini hapa? Nianze kusoma Mwanzo 1:1. Mwanzo 1:1-2. Anasema neno moja hapa. Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, nayo nchi ilikuwa ukiwa na utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Roho wa Mungu akatulia juu ya uso wa maji. Mungu akasema, iwe nuru, na nuru ikawa. Sikiliza ile andiko. Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na dunia, nayo nchi hii ya kwetu ilikuwa ukiwa na utupu. Ndugu, hapa inasema nchi ni mali ya Bwana. Hapa nchi ilikuwa utupu, giza lilikuwa juu ya vilindi vya uso wa maji. Utaniambia nani aliyeweka giza? Hilo giza lilito, swali la kujiuliza, giza lililokuwa duniani, Mungu alilikuta duniani? Na yeye ndo aliumba dunia. Sasa hapo nilitaka tu nikupe mwanga wa kusema aliyeumba ubaya ni Mungu, aliyeumba wema ni Mungu. Tatizo tu lilitokea mahali pamoja. Mungu aliumba ubaya, akataka mwanadamu asiutumie ubaya kamwe. Alitaka mwanadamu atumikishe wema always. Ndio maana ilitokea tatizo wakati mwanadamu alipotaka kutumikisha ubaya pia. Sasa basi, Shetani wakati yupo mbinguni, unajua shetani alikuwa ni best friend wa Mungu. Shetani alikuwa ni moja kati ya malaika ambao aliwekwa sana karibu na Mungu. Utamsoma Ezekieli 28 na 13 yake, utasikia Mungu alivyomsogeza shetani karibu, ambao aliitwa Lucifer hapo kwanza. Shetani ni jina la uasi, nyoka jina la uasi, lakini shetani alikuwa Lucifer, yaani mbeba nuru. Shetani wakati Mungu kwa sababu shetani alikuwa ni malaika wa ujumbe, alikuwa mmoja kati ya malaika wa hadhi ya juu zaidi. Ndio maana baada ya Mungu kumuonesha vitu vingi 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 vingi, akawa naye pia amejua sehemu ya ubaya. Ndio maana alijifanya kuwa kama Mungu. Alipotaka kujifanya kuwa kama Mungu, akasahau master ni master, mwalimu ni mwalimu, mzazi ni mzazi. Ndo shabaha yeye kuangushwa. Na shetani alijua dhahiri ya kwamba huyu mwanadamu bado ni kipofu duniani, hajajua ubaya. As long as atajua ubaya, watakosana na Mungu. Shetani akataka kwa mbinu na namna ambayo yeye aliweza kuharibu vitu mbinguni, Adamu na Eva waviharibu pia duniani. Ndugu, Mwanzo 3:5 anasema kitu kimoja.
Kwa maana Mungu anajua ya kwamba siku mtakula matunda ya mti huo mtafumbuliwa macho, nanyi mtakuwa kama Mungu mkijua mema na mabaya. Shida ya ubaya ni moja tu, unapotenda ubaya unajifananisha na Mungu, na ndicho kilichomwangusha Shetani. Ubaya aliuweka tu Mungu kwa ajili ya matumizi yake maalum ambayo anayajua yeye. Sasa unapotaka nawe kutenda, unaenjoy ubaya, unajua unajilinganisha na Mungu. Shida ilitokea eneo moja, Shetani aliliona hilo, akaenda akamshawishi mwanamke. Mungu ndiye aliumba wema na Mungu ndiye aliumba ubaya. Na ukibisha na kuuliza swali, lile giza lilitoka wapi? Alafu utaniambia nini maana ya giza? Yesu asifiwe. Duniani hapa hapakuwa kitu, yeye ndo aliviumba vyote. Yaani tuseme kwa kifupi, dunia haikuwahi kuwepo. Yeye kama alitokea wapi sina jibu, lakini yeye kuwepo na akavifanya vyote mbingu na dunia. Sasa hilo giza lilitoka wapi kama sio ye Mungu aliyolifanya? Sasa tuendelee. Swali, ugonjwa ukaingia duniani kwa njia ya mwanadamu kushawishika na kutenda dhambi. Sasa basi, maswali ya kujiuliza, kwa nini Mungu asingelimsamea mtu? Kwanza lengo kabisa la Mungu kuumba mtu, alitaka mtu aishi milele duniani, lakini huku akiwa akitenda wema tu peke yake. Kwa nini Mungu asimsamehe Adamu na Eva? Kuna kitu kimoja, kuna kama sababu mbili. Sababu ya kwanza ni kutokujitambua kwa Eva na Adamu. Wale watu hawakusema nisamehe, ila walianza kuzingiziana, huyu mara nyoka, huyu mara mwanamke. Mungu akasema hawa jamaa hawapo serious, yamkini wamefanya dhambi, lakini bado hawajajitambua. Na sababu ya pili, walikuwa tayari wanajua wema na ubaya. Kwa hiyo ingefika mahala wakaishi maisha yao wanayoyajua wao pasipo kupatwa na dhara lolote. Siendi mbali zaidi. Sababu nyingine ni kwa sababu Mungu anapolitoa neno lake anataka litimie always. Mungu anapolitoa neno lake kwamba utakufa, ukifanya hivi utakufa, lazima litimie, unless umetubu ama umebadilika, lakini kama sivyo, kufa utakufa. Sasa Mungu angeliwasamea wa Adamu na Eva, wangemwona Mungu hayupo serious, wangemwona Mungu hayupo serious. Ndio maana Mungu pia aliamua kutimiza alichokiahidi. Tusome kitabu cha Isaya, Isaya 55 mstari wa 11. Isaya 55:1 anasema, Isaya 55:11 namsoma, anasema hivi: anasema ndivyo litakavyokuwa neno langu litokalo katika kinywa changu, halitanirudi bure, bali litatimiza mapenzi yangu, nalo litafanikiwa katika mambo yale niliyolituma. Ni neno gani Mungu alilolitoa? Mwanzo 2:17. Walakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile, kwa maana siku utakula matunda ya mti huo hakika utakufa. Haya ndiyo maneno ambayo yalitoka katika kinywa cha Mungu kwamba siku utakula utakufa. Na huku Isaya huku ameshatuambia maneno yatakayotoka katika kinywa cha Mungu hayatarudi bure hadi yametimiza lengo la yenyewe kuja. Kwa hiyo hapo, hiyo ni sababu ambayo iko dhahiri tu kwa nini Adamu na Eva waliendelea kuishi kwa tabu. Kwa nini Mungu asiwaache waendelee kuishi pale? Nimekwambia kuna sababu mbili tu ambazo zilimfanya Mungu asiwaache Adamu na Eva waendelee kuishi pale. Sababu ya kwanza ni kwa sababu hawakujitambua kana kwamba walikosa. Yaani hawakujitambua, hawakuwa na taarifa kwamba sisi tumekosa, hawakujitambua. Lakini cha pili ni kwa sababu Mungu anapotoa ahadi lazima aitimize. Ila mimi nina imani ya kwamba Mungu pia ni wa rehema. Wangetubu kutoka ndani ya moyo, Mungu angewasamehe. Lakini kwa sababu hawakujitambua, ndio maana Mungu aliendelea kuwatwanga. Kumbuka bado tuko mwanzo sana, ila title yetu inasema ugonjwa wa wanadamu wote. Na swali lingine la kujiuliza, kwa nini Mungu aliwatoa Adamu na Eva katika bustani ya Edeni? Kwa nini? Haya pia ni maswali mengine tu ya kujiuliza. Kwa nini Mungu hakuacha tu pale pale ndani ya Edeni? Pale Edeni kulikuwa miti minne. Kulikuwa kuna mti wa uzima pale, mti ambao walikatazwa wasiule, ujuzi wa mema na mabaya. Huo ndio ambao waliambiwa wasile, lakini mti wa uzima ulikuwa pale, ndio lilikuwa lengo lake waishi milele. Sasa Mungu aliwatoa pale na kuweka kerubi katika ule mti. Baada ya mwanadamu kufanya dhambi, akawa anataka sasa ale na ule mti. Mwanadamu angekula ule mti asingekufa na angeendelea kufanya dhambi bila kupatwa na dhara lolote. Hapo ndipo, hiyo ndio sababu pekee ambayo Mungu ilimfanya sasa yeye naye akawai ule mti. Ni Mwanzo ngapi? Mwanzo 3 sijui ngapi hapa. Mwanzo 3:22. Basi Mungu akasema, Bwana Mungu akasema, basi huyu mtu amekuwa kama mmoja wetu kwa kujua mema na mabaya, na sasa asije kunyoosha mkono wake akatoa matunda ya mti wa uzima akala akaishi milele. Kwa hiyo Bwana Mungu akamtoa katika bustani ya Edeni ailime ardhi ambayo katika hiyo alitwaliwa. Basi akamfukuza huyo mtu, akaweka kerubi upande wa mashariki na wa bustani ya Edeni, na upanga wa moto uliyegeuka huko na huko kulinda njia ya mti wa uzima. Je, yaani unataka kutuambia Mungu hakutaka mwanadamu aishi? Mungu alitaka mwanadamu aishi, lakini Mungu alitaka mwanadamu aishi kwa kutenda wema tu. As long as tulikuwa tumeshafanya dhambi na hatukujitambua, Mungu alitaka tuishi nje, lakini na mapenzi yake, nje na mapenzi yake. Sasa hiyo ndio sababu ambayo Mungu aliamua kumtoa ule mwanadamu pale, kwa sababu mwisho wa siku mwanadamu angeenda na kuchuma matunda ya mti wa uzima akala na kuishi milele. Anaishi narudia, lengo la Mungu ni mwanadamu aishi milele, lakini aishi milele bila kutenda yaliyo kinyume na Mungu. Sasa tuanze na title inayosema ugonjwa anaoumwa kila mwanadamu, yaani dhambi. Dhambi ni nini? Hiyo ndio swali. Baada ya maelezo mengi haya, dhambi ni nini? Dhambi ni kwenda kinyume na sheria ama taratibu za Mungu alizoziweka kwenye maisha yako, ama alizozikataza kwenye vitabu ama na watumishi wake. Wewe unakwenda against hayo, wewe unafanya dhambi. Lakini pia dhambi ni kufanya kitu kinacholeta madhara kwako na kwa mtu mwingine. Shetani alifanya dhambi kwa sababu alifanya kitu ambacho kilileta madhara kwake na kwa mwanamke.
Mwanamke alifanya dhambi kwa sababu alifanya kitu ambacho kileta madhara kwake na kwa mwanaume. Mwanaume alifanya dhambi kwa sababu alifanya kitu ambacho kileta madhara kwake mwenyewe. Hiyo ndiyo dhambi, kitu ambacho kinaleta madhara kwako. Unajua kuna vitu, that's why watu wa Mungu nataka niwaambie, kuna vitu ambavyo kwa kweli unaweza ukatenda ukahisi kwamba unafurahia wewe kama wewe. Kabla hujafurahia kitu, jiulize kinaleta maana gani kwa wanadamu wengine. Ndio maana Biblia imesema kila mtu asiangalie mambo yake mwenyewe, bali tuangalie mambo ya watu wengine. Yaani angalia kwa haya ninayoyafanya mimi, kwa wenzangu yanaonekaneje? Eva aliangalia faida yake yeye kutokana na maelezo aliyempa shetani, akakosa kuona madhara ya agizo alilopewa. Na hii dhambi hadi iwe dhambi inakaeje? Mimi niseme tu, kitu kinachoitwa dhambi kilitanguliwa duniani kabla ya mengine yote. Yaani dhambi iko hapa duniani. Alipoomba Mungu tu, dhambi ilikuwa duniani, ilikosa tu mchochezi. Dhambi, kitu chochote kile chaweza kikawa dhambi ikiwa tu sheria imewekwa. Dhambi inahesabika kuwa dhambi kutokana na sheria iliyowekwa. Adamu na Eva walihesabiliwa walifanya dhambi kwa sababu ya sheria ambayo Mungu alisema kwenye Mwanzo 2. Yesu asifiwe. Mwanzo 2:17, hapo ndipo Mungu alipoweka sheria. Na kwa shetani alivyotaka yule mwanadamu afanye dhambi, alihakikisha anakuja anaivunja ile sheria ya Mungu. Dhambi haifanyiki kuwa dhambi kama mtu hajavunja sheria. Some maandiko. Rumi sura ya ngapi hapa? 5:13. Rumi 5:13, nitaruka hadi 20. 5:13, nasoma kwa jina la Yesu Kristo. Anasema, maana kabla ya sheria dhambi ilikuwa ulimwenguni, lakini dhambi haikuhesabiwa isipokuwa sheria. 20 anasema, lakini sheria iliingia ili kosa lile liwe kubwa sana, na dhambi ilipozidi neema ilikuwa nyingi zaidi. Dhambi ilikuwa duniani, yaani shetani alikuwa ameshadema hapa. Ndio maana Mungu alisema hawa watu siku ni siku watakuja tu wayafanye haya mambo, lakini hebu niwape sheria. Kitendo cha shetani kuajia, yaani unaweza tu kujiuliza maswali mengi. Kwa nini sasa Mungu aliruhusu pia shetani awafikie wanadamu? Mungu aruhusu shetani kukugusa kabla hajakuandaa. Yaani unapoona tu unakutwa na jaribu lolote ama unakutwa na kitu chochote kile kwenye maisha haya, ujue Mungu kashakuandaa vya kutosha. Adamu na Eva waliandaliwa. Mungu alikuwa ameshawaambia. Mungu kwanza alimpa Adamu hadhi ya juu, akawaita manyama wote majina. Hilo alikutosha. Mungu akampa na sheria, akamwambia hapa usifanye hiki, usifanye hiki, fanya hiki, fanya hiki. Hayo yalikuwa yametosha. Ni kama wewe duniani hapa leo umeshaambiwa usifanye hiki, usifanye kile, usifanye kile, usifanye kile. Hata shetani anapokuja kukushawishi, Roho Mtakatifu ni shahidi, anaanza kukushuhudia ndani yako, asema lakini utafanya, lakini Mungu amesema hivi, utafanya, lakini Mungu kakataza hiki, utafanya, lakini ni hivi. Yote hayo Mungu ameshakutilia protection, ukingo ambao utakao kukinga ili usifikie dhara. Kwa hiyo kama mwanadamu anaenda kuanguka katika dhambi ni kwa utashi wake mwenyewe. Niongee lugha ngumu kidogo ambayo nyewe wengine mnaamini katika majaribu, najua hapa ni vigumu sana kunielewa. Mwanadamu kama anaanguka katika dhambi yoyote ni kwa utashi wake mwenyewe. Najua kuna watu ambao walisimama Katika jaribu, katika mitego na mbinu ya kila aina ya shetani, walisimama wakijua hapa ni mimi na Mungu tu. Ugonjwa anaoumwa mwanadamu ama utakayeumwa mwanadamu ni dhambi, na hiyo ndio ambayo inatakiwa ipate tiba. Mimi nashangaa watu mnaogopa magonjwa ya ovyo ovyo, magonjwa ya kitoto. Mnaogopa korona, mnaogopa kansa, mnaogopa kisukari, mnaogopa ukimwi, lakini hamwogopi dhambi. Tiba ya magonjwa yote yaliyo ndani ya mwili wako na yanayotaka kuja kwenye mwili wako ni kuacha dhambi. Na sababu ya magonjwa yote ambayo unataka kuyakimbia leo, ukikimbia magonjwa ya kila aina, usipotaka kuacha dhambi, yatakupata. Naongea ili nikusaidie. Kwa hiyo sheria ndiyo ilifanya dhambi iwe dhambi. Dhambi ilikuwepo, lakini dhambi haikuitwa dhambi isipokuwa kuna sheria. Ndio maana hata wazazi wetu ndani ya nyumba, unajua Mungu ni mzazi. Mungu ni mzazi na ililazimika aweke sheria kama baba. Unapovunja sheria ni kama baba ndani ya nyumba alishakwambia, ulimwengu sitaki kuingia hapa ndani saa 5 usiku tafadhali. Nikivunja hiyo napigwa fimbo. Hivyo ndivyo na Mungu aliweka sheria kwa sababu ya kupima akili ya mwanadamu ikoje. Mwanadamu akaenda kinyume na Mungu. Na kama jinsi tumeshasoma kwenye Isaya 55:11, neno la Mungu aliji bure hadi limetimiza makusudi yake. Najua wewe ni mgonjwa wa dhambi. Najua unaumwa, unajaribu kutafuta tiba popote, lakini hakuna jinsi. Asante Mungu kwa kuupenda ulimwengu. Alipoona dhambi inaendelea na akaona namna inavyoendelea siyo yaliyokuwa malengo yake, ikaandikwa, kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanaye pekee, ili kila mwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Shida ya mwanadamu ni moja tu, mwanadamu ameuasi msalaba. Shida ni moja tu ya mwanadamu, moja tu. Mwanadamu umeiasi sheria ya Mungu. Shida ya mwanadamu ni moja tu, mwanadamu umekeuka agano lako na Mungu. Hiyo ndio shida moja iliyopo leo. Mungu anakutaka ugeukie msalaba. Biblia imesema katika waraka wa kwanza wa Yohana 3:8 ya kwamba atendaye dhambi ni wa Ibilisi, kwa kuwa huyo hutenda dhambi tangu mwanzo. Kwa kusudi hilo mwana wa Adamu amedhihirishwa ili azivunje kazi zote za Ibilisi. Mungu alimtuma Yesu ili aje azivunje kazi zote za shetani. Kazi ya shetani ni gani? Ni kukushawishi wewe uende kinyume na sheria ya Mungu. Shetani anapambana usiku na mchana akufanye wewe uende kinyume na sheria ya Mungu. Unapokwenda kinyume na sheria unafanya dhambi. Sheria za Mungu ni zipi? Ni nyingi, ziko wazi. Usizine, usiue, usitukane na vitu vingi tu, vitu vingi. Sheria za Mungu ni nyingi. Yesu asifiwe sana. Vitu ambavyo Biblia inakataza ni nyingi, lakini pia hata vya kiutu ni vingi. Najua kuna wanadamu ambao tunajitetea katika mengi, sema kwamba haya yameandikwa wapi? Mpendwa, yale machache yaliandikwa kama mwongozo tu. Hakuna eneo kwenye Biblia wameandika sigara. Hakuna eneo kwenye Biblia wameandika usimpige mwenzako konzi. Lakini ukimpiga mwenzako konzi sio dhambi kweli? Yesu asifiwe sana. Wapendwa, naomba niseme nini hapa? Naomba niseme ugonjwa wa dhambi unasumbua watu. Ndio maana tunatakiwa tuwe makini na sheria za Mungu tunazowekewa kila leo. Najua mmeyasoma sana maandiko yasemayo mshahara wa dhambi ni mauti, na sio tu mauti ya jehanamu, utaanza kwanza kufa hapa hapa duniani. Yesu asifiwe.
Unakufa kwanza kiroho, unapoteza uhusiano wako wewe na Mungu, unapoteza amani. Biblia imesema katika Zaburi ya 119 mstari wa 165 kwamba wana amani sana waipendao sheria ya Bwana, wala wana la kuwakwaza. Kwa hiyo unapokwenda kinyume na sheria ya Mungu, ya kukukwaza ni mengi. Pasome hapa Zaburi ya 119 mstari wake wa 164, 165. Wana amani nyingi wapendao sheria yako, wala wana la kuwakwaza. Ukipenda sheria ya Mungu, ukipenda kuyatekeleza mapenzi ya Mungu, wewe magonjwa kwako yatakuwa ni hadisi. Ndio maana Daudi alienda mbali zaidi akasema, nina akili kuliko wakufunzi wangu, kwa kuwa sheria zako ndizo ninazozishika. Shika sheria ya Mungu, shika maagizo ya Mungu, ishi sawasawa na mapenzi ya Mungu. Amani itakayokuja itakuwa zaidi ya ushawishi wowote wa shetani. Can you imagine? Hata kama tukiwa tunapita kwenye hatari kubwa, wakati wa korona tulivuka salama, hakuna shida yoyote, hatukutishwa na kitisho chochote cha chanjo, kwa sababu tulikuwa tumeshika tu sheria. Wanasema hapa tunayo sheria yako, wala hatuna la kutukwaza. Hatujavuka salama mpaka hapa, tunajipongeza kwa kuvuka bila hata kupiga chanjo yoyote. Nini ninachotaka kusema hapa, watu wa Mungu? Nataka niseme hivi, shika sheria ya Mungu. Kuna ugonjwa unaoitwa dhambi na unaua zaidi ya ugonjwa mwingine wote unaoujua wewe. Mungu akusaidie. Dhambi, Mungu aliumba giza, aliumba nuru, alikutaka utumie nuru. Ndio maana ameandika pia, tizama nazishuhudia mbingu, nimekuwekea wema na ubaya, chagua wema ukaishi. Wewe shida ni chagua tu. Ndio maana ukienda kuzimu, ukienda kuunguzwa, sio kana kwamba shetani. Unajua kuzimu, kinachoitwa kuzimu sio kwa ajili ya mwanadamu, ni kwa ajili ya shetani na malaika waasi. Utakapokwenda kuzimu ni kwa sababu masikio yako ni magumu kutaka kusikia. Kiasi ni kuzimu sio kwa ajili yako. Wewe hujatoka kuzimu, wewe umetoka mbinguni. Ukiamua kubadilisha destiny yako ni kwa matakwa yako wewe, ni kwa utashi wako wewe, wala sio eti kana kwamba ni kwa sababu ya Mungu alitaka. Kutakie maamuzi mema kwenye maisha yako. Mungu akusaidie. Ujue tu kwamba ubaya ndio hivyo ulitoka huko, ni Mungu mwenyewe ndo aliumba, lakini malengo yake hakutaka mwanadamu autumie ubaya. Neema na baraka ya Kristo iwe nawe popote ulipoisikia sauti hii. Ni sauti ya mtu aliaye toka nyikani, anasema, itengenezeni nyikani njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake. Amen.